Roho ya mwanadamu ndiyo chumba cha enzi kwa ajili ya nafsi yake, na hivyo kinachozalishwa ni nini? Ni ubinafsi wa nia, ndiyo chimbuko la mawazo, maneno na matendo yake, ambayo tumeona katika mikutano hii hayapatani na Mungu. Kwa hiyo hata unapoimba kwamba nitakwenda, ni mtume nani, nani atakaye kwenda, unaweza ukaenda, lakini huendi kwa akili zako, hutafanya yale yanayompendeza Mungu. Lakini naomba urudi kwenye hekalu takatifu. Hekalu takatifu ndio kielelezo cha juu kando ya Kristo kufa msalabani, ndicho kielelezo cha juu ambacho Mungu alitoa namna mwanadamu anavyokombolewa baada ya kuingia katika dhambi. Na pale patakatifu pa patakatifu katika hekalu la duniani kulikuwa na Shakaina inayowaka baada ya kuhani mkuu kuingia pale mara moja kwa mwaka. Maombi kama yamekubaliwa, ile Shakaina inawaka, na hapo ndipo uwepo wa Mungu ulipoangaza patakatifu pa patakatifu katika hekalu la duniani na kung'aa kupitia mahali patakatifu hadi kwenye ua wa nje. Naomba unaposikia habari ya ua wa nje, kwa lugha ile ya Kiingereza na ya Kibiblia inaitwa out court. Koti ni sawa na mahakama. Kama wewe unavyosema nimeitwa kotini. Na ukifika pale mahakamani, wakati hakimu anaingia ili kesi zianze, yule askari anayehusika na mahakama unasikia akisema court, kwa maana kwamba hukumu inaanza na watu wote wanakuwa kimya. Kwa wana wa Israeli hakuna aliyekuwa anapita ndani kwenye ibada mpaka pale kwenye ua wa nje, hapo mahali ambapo ni patakatifu, hapo atoe kwanza sadaka, na sadaka yake ikishakubalika ndipo anaingia kwenye ibada. Kwa hiyo kwa wana wa Israeli wanaposoma Ufunuo 3:20 akisema tazama nasimama mlangoni na bisha, wao wanachojua akishasimama mlangoni ndipo matamko makubwa ya mkuu wa nchi alikuwa anatolewa, lakini ndiko matamko makubwa ya hukumu zinapotolewa. Kwa hiyo wakisikia tazama nasimama mlangoni na bisha, wao wanaelewa kabisa kwamba huyu atatamka vile vile na hukumu kwamba nani ataishi, nani hataishi. Na ndio maana kupitia hapo mahali patakatifu hadi kwenye ua wa nje, nje ya ukuta, kama ingekuwa ni kwa wana wa Israeli hapa, kama kuna ambaye sio Myahudi ambaye angekuja leo kwa sikukuu hii ya vibanda, haruhusiwi kupita hapo kwenye geti. Yeye anakaa nje kwenye ukuta nje. Kama unasoma lesoni yako ya juma hili, ndiyo yale mafungu anasema akakivunja kile kiambaza kilichotutenga, kwamba asiye Mwisraeli hakuruhusiwa kuingia ndani. Yeye alienda kwenye ibada lakini anabakia huko nje. Lakini na Mwisraeli naye haingii kwenye ibada mpaka atoe sadaka, na ikishakubalika ndipo anaenda kuongea na muumba wake. Na ndiyo maana ya sentensi ya Biblia ikisema ukija mbele zangu usije mikono mitupu. Maana kama hutakuwa na sadaka ya dhambi, maana huenda unajisikia hujatenda dhambi yoyote, lakini utakuja na sadaka ya shukrani au utakuja na sadaka ya amani. Kwa hiyo hakuna anayeingia kwenye nyua za hekalu pasipo kwanza kutoa sadaka.
Sasa Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21 na 22. Kama hiyo Shekaina haikuwaka, Biblia inasema nini? Akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Sasa naomba usikilize mchana wa leo. Vivyo hivyo, Roho Mtakatifu huwasha roho ya mwanadamu kana kwamba ni mshumaa. Ile roho ya mwanadamu iliyokufa kwa ajili ya tatizo la dhambi, Roho Mtakatifu ninapomkaribisha akikaa pale ndani kwenye kile kiini cha maamuzi, anaiwasha hiyo roho. Neno la Biblia linalotumika anasema huihuisha, unaifanya kuwa hai tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitamka, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hiyo sentensi ni laini unapoisoma kwenye Biblia, lakini ukienda kwenye lugha zilizoandikia Biblia, lugha ya Kiebrania ambayo ndio iliandikia sehemu kubwa ya Agano la Kale, anaposema siku utakapokula matunda ya mti wa kujulia mema na mabaya, tungezungumza kwa ile lugha ya Kiebrania, Mungu anamwambia Adam na Hawa, siku utakapokula tunda la kujulia mema na mabaya, sitakuacha uishi, nitaondoa uhai wangu kwako. Hiyo bado Waingereza wanasema bado ni polite language. Ukienda kwa Waebrania, Paulo anasema kwa sababu dhambi mbele za Mungu ni moto ulao. Yaani ni sawa na mtu aliyechukua petroli alafu akapita kwenye moto. Kwa hiyo kwa lugha rahisi Mungu anamwambia Adam na Hawa, siku utakapokula matunda ya mti wa kujulia mema na mabaya, nitakuua hakika. Polite language. Sitakuacha uishi. Ukienda kwa Waebrania, Paulo anasema kwa sababu dhambi mbele za Mungu ni moto ulao.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja anaondoa ile hali ya kutokufa.
Yaani ni sawa na mtu aliyechukua petroli alafu akapita kwenye moto.
Pastor asubuhi hapa alikuwa anazungumza hatua zile za ukombozi.
Anaanza kwanza kunihesabia haki kisheria mbele za Mungu. Ananipa pasipoti kwamba na wewe wafaa kuingia mbinguni ukichagua. Unajua pasipoti ni haki ya kila raia wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Yaani hata kama huna safari, una haki ya kikatiba kwenda kwenye ofisi za uhamiaji na kuwaambia ninaomba pasipoti. Alafu akikuuliza unaenda wapi, hoja yako ya msingi ni kwamba mimi ni raia wa Tanzania na katiba inaniruhusu niwe na pasipoti, ili siku nitakapoamua kwenda kusalimia huenda ndugu zangu, au nimeumwa, au ndugu yangu ameumwa, nataka kwenda India sijui wapi, ninachohitaji baada ya pasipoti ni visa. Na unajua visa sio dokumenti nyingine inayotolewa pembeni mwa pasipoti, inagongwa kwenye pasipoti. Kwa hiyo kama huna pasipoti huwezi kupewa visa. Kwa hiyo damu ya Yesu inampatia kila raia chini ya jua pasipoti ya kurudi nyumbani. Haleluya. Roho Mtakatifu ananipa visa ya kukaa mbinguni.
Haleluya. Na kwa namna hiyo sio wote walio na pasipoti watakaoenda mbinguni, isipokuwa wote walio na pasipoti wakapata na visa ambayo ni Roho Mtakatifu wanaingia makao ya milele. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawasha roho ya mwanadamu kana kwamba ni mshumaa. Methali 20 mstari wa 27 ina maneno haya: pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo anaposema hupeleleza, maana yake Roho Mtakatifu sasa anapeleleza yote yaliyo ndani yangu, yote yaliyo ndani yako. Anaangalia mawazo na nia. Kwa namna hiyo basi, na nafsi ya mwanadamu, naomba unisikilize sasa, ni utaratibu wa kitabia. Nafsi ya mwanadamu, mbingu inaposema akaumba mtu, akapulizia pumzi ya uhai puani mwake, akawa nafsi hai, maana yake akawa kiumbe kilicho na utaratibu wa kitabia. Kwa hiyo wakati roho ya mwanadamu ndiyo eneo la juu la udhibiti wa fikra, mchakato, nafsi ya binadamu inahusu yale maeneo ya ubongo, jana tulijifunza jioni, ambayo huunda mchakato wa kufikiria kuwa tabia inayoonekana. Kwa hiyo roho ya mwanadamu iko ndani ya roho, zote mbili hazitengani. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu inajumuisha nguvu ya mapenzi, the power of will, ile ambayo mzee wa kanisa anasema jamani, kesho Jumapili tutaenda Kana, lakini wewe akilini unajua unaenda Muheza. The power of will. Yaani hata kama limetangazwa zito kiasi gani, we moyoni mwako unasema mimi hilo sitafanya, ngoja tu watangaze, lakini sifanyi. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu inajumuisha ile nguvu ya mapenzi, akili na hisia, lakini hupata kiti chake cha kazi katika gamba la ubongo wa mwanadamu. Halo? Halo? Nilikwambia jana kwamba tunaingia kwenye misamiati ambayo kama hatutajifunza vizuri tutashindwa namna mwanadamu anavyookolewa. Kwa sababu mwanadamu haokolewi kwa kusisimuliwa. Hizo sehemu zingine zote za mwanadamu zinazoleta msisimko hazitakiwi zifanye kazi kwanza kabla akili haijareason. Kwa nini unafanya hivi? Kwa hiyo hata unapoenda dukani kusema nataka kushona nguo, lazima akili ikwambie hii nguo ninaichukua kwa sababu gani? Unapoondoka nyumbani ukisema ninakwenda kanisani, ni lazima akili yako ikwambie kwa nini unakwenda kanisani, unakwenda kutimiza nini kanisani. Unapotoa zaka na sadaka, ni lazima akili ikwambie kwa nini unatoa zaka na sadaka. Unaamua kutoka akili, si kwa sababu tu mchungaji amesema, si kwa sababu tu chombo kimewekwa hapo. Maana kama utatoa tu kwa sababu sasa wameweka na akili haijaamua, mbinguni wanahesabu hujatoa, umepeleka, haihesabiwi mbinguni. Haitakiwi nguvu yoyote kuliko kutoka kwenye nguvu ya akili yako. Kwa hiyo lazima ureason, kwa nini nafanya hiki? Kwa nini mchungaji amesema hiki hakifanyiwi hivi? Kwa nini Mungu alisema samaki wataliwa lakini wale ambao hawana magamba hawaliwi? Ungeendelea kwenye sayansi ungejua kwamba kwa nini hao samaki ambao Hawana magamba hawaliwi, akina kambale na wenzake, kwa sababu hayo magambo ndio kichujio cha sumu zote na takataka kwenye samaki. Kwa hiyo ukila samaki ambaye hana magamba unakula matakataka yote. Anaposema huyu ni mnyama lakini acheue na ambaye na kwato zake zimegawanyika, anajua mahusiano yaliyopo kwenye kwato zinazogawanyika na tumbo linalosaga chakula, kwamba kama haiko hivyo sumu haiwezi kuchujwa, utaikuta kwenye hizo nyama unazokula. Ndio maana kina nguruwe hawaliwi, maana hawana kichujio. Wao ni mabwana afya wa pori. Wao wanachukua takataka zote. Mungu amewaumba hivyo akijua tatizo la dhambi litatokea. Ndio maana nguruwe akizaa na umechelewa kumpa chakula na una katoto kadogo hapo nyumbani, atakula watoto wake, atakula na mtoto wako. Maana yeye ni scavenger. Anaondoa, anasema hii ni takataka, ngoja tuondoe. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu, narudia tena, inajumuisha nguvu ya mapenzi, akili na hisia, na hupata kiti chake cha kazi katika gamba la ubongo wa binadamu. Sasa unisikilize vizuri. Wakati mtu amekuwa ameharibika, hilo gamba la ubongo, cerebral cortex, huharibiwa kiutendaji na inajulikana kama mboga. Ninaposema mboga, nina maana ya vegetable. Kwa hiyo mtu ambaye hatumii akili ni sawa na mchicha. Hana thamani, thamani yake ni sawa na mchicha, sukuma wiki. Na Mungu hajakuumba uje kanisani kama sukuma wiki. Amekuleta kanisani utumie akili. Mbona useme amina? Kanisani haina hii habari ya kusema wamesema. Lazima na akili yako iseme tumesema sasa. Si useme amina. Yaani lazima mchungaji atengeneze maelezo kutokana na Biblia na roho ya nabii, sijui na kanuni ya kanisa, na wewe akilini mwako useme kwa kweli Mungu ndivyo anavyotaka tufanye. Ndio maana ukombozi umeitwa science. The science of redemption. Lazima uhakikishe, na sayansi lazima uingize maabara upime, useme aha, hiki kinafanya kazi hivi kwa sababu ni hivi. Kwa nikifika hapo nakwambia, mimi nilipokuwa shuleni nilikuwa nachukua sayansi, alafu siku moja tukaingia kwenye chemistry lab, kwenye maabara ya kemia. Alafu mwalimu aliyekuwa anatufundisha akachelewa. Namkumbuka sana, alikuwa Mhindi, alikuwa anaitwa Mikesewala. Simsahau maana alibadilisha sana maisha yangu na akili yangu. Sasa mwalimu huyu alipochelewa, mimi na rafiki yangu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, alifia kwenye vita vya Idi Amin, alikuwa anaitwa Godwin. Tulipoona mwalimu amechelewa kule maabara kule chemistry, tukaanza kuchanganya madawa. Alafu tunachanganya bila formula. Yaani kila kilichokimiminika tunaingiza kwenye hicho kijaa, tukaingiza, tunaingiza, tunaingiza. Alafu wenzetu darasani wametutazama, tunaingiza, tunaingiza, tunaingiza. Mwisho kikaanza kutoa moshi. Mwisho kikalipuka. Wanafunzi wote wakatokea madirishani, kimbia. Laboratory imejaa moshi kabisa. Hapo pembeni kuna fire extinguisher, hatujui namna ya kuitumia. Wanafunzi wamepiga yoo, wametoka nje. Sisi tutakimbiaje? Maabara ya watu inaungua, lakini hatujui tufanye nini. Mwisho mwalimu kumbe alikuwa kwenye ofisi hapo ya maabara, Mikesewala akatoka. Alipotoka yeye hakutaka kuangalia kwamba kuna mwanadamu, akaenda kwenye fire extinguisher akazima, alafu akawaambia wanafunzi rudini darasani. Alafu akauliza, Ni nani waliofanya hii sayansi nzuri? Sasa tukanyamaza, namtazama Godwin, Godwin ananitazama. Alafu wakasema hao jamaa wawili waliokaa hapa. Akasema hawa ni wanasayansi wazuri. Akaishia hapo, akaanza mlichanganya hapa, mlichanganya kiasi gani? Andika. Mlichanganya, andika. Mwisho akasema sasa cha mwisho mnapochanganya hiki hapa sasa, mkienda kwenye dawati hili kitatoa ule moshi na moto. Na kwa sababu kitatoa moshi na moto, nendeni pale mchukue fire extinguisher. Tunamwambia hatujui inavyofanya kazi, sema nitawaonyesha inavyofanya kazi. Tulipochanganya moshi unatoka, tukazima. Sema ninyi mtakuwa wanasayansi wazuri, siwapi adhabu, maana mlikuwa mnajifunza na mmereason. Wewe unakuja kanisani unasema tu mchungaji amesema, umereason? Maana hawaendi mbinguni mzungu mbumbumbu ya reli. Mzungu wa reli. Unajua kwa nini wanaita mbumbumbu mzungu wa reli? Kwa sababu walipokuja Wajerumani wakajenga reli. Na bahati nzuri walianzia huku bandarini Tanga. Alafu inaenda Moshi. Alafu wazungu walipokuja kutoka Uingereza, Wajerumani wanaambia mkitaka kwenda Moshi ninyi mfuate reli. Hawajui kwamba kuna shortcut za wenyeji ambao unaweza ukafika hiyo bado ukaenda. Kwa hiyo wao wanafuata tu reli. Ndio maana wakaitwa mbumbumbu mzungu wa reli. Sasa wewe umekuja kanisani ureason. Unasema tu mchungaji amesema. Unasema mzee wa kanisa amesema. Unasema tu baba na mama amesema nguo fupi hazivaliwi. Kwa nini hazivaliwi? Umereason kwa nini? Na Mungu amekupa akili. Wewe ni tofauti na ng'ombe. Ndio maana wewe ukitaka kwenda haja unaenda chooni. Ng'ombe akitaka kwenda haja hapa hapa, wala hajui kama kuna wanadamu. Na wote ambao hawareason hawataenda mbinguni. Maana hawajui kwa nini waende mbinguni. Maana kule hawaendi ambao hawafikiri. Na kule hawaendi ambao ni goigoi. Wewe kama ni mwanadamu, wewe kazi yako jioni unakwenda kwenye pool table, kule hamna pool table, kwa hiyo hutaenda. Maana alishasema siku sita fanya kazi. Alafu ile miaka tutakao kaa kule mbinguni na tukishuka tena huku duniani kwetu, Roho ya Nabii nasema always busy. Ni watu walio busy. Ndio maana hata walioitwa kwenda kazini kwa Bwana, hakuna walioitwa ambao walikuwa jobless corner. Waliitwa ambao walikuwa na shughuli zao, wakulima, wavuvi, hao wengine wameitwa kama ingekuwa leo ni TRA akina Mathayo. Maana Mungu anataka watu ambao akili zinashughulika. Mgeukie mwenzako mwambie shughulika, maana unataka kuokolewa. Sikiliza rafiki, narudia. Wakati mtu amekuwa ameharibika gamba la ubongo, huharibiwa kiutendaji, anajulikana kama mboga, kwa sababu mimea haina tabia, haina akili na haina tabia mifumo. Hakuna roho katika mboga. Kwenye vegetable hakuna roho, hakuna akili. Sasa sikiliza, kwa kuwa nafsi ndiyo nafsi halisi. Nilisemaje jana? Mimi sio kwamba nina nafsi iliyo ndani yangu, mimi ndiyo nafsi. Mbona usemi amina? Sio kwamba nina nafsi iliyo ndani yangu, mimi ndiyo nafsi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa nafsi ndiyo nafsi halisi, Biblia mara nyingi hutumia neno la nafsi kumrejelea mtu mwenye tabia ya akili kama kitendo kizima cha utendaji. Kwa hiyo Mungu ameumba kiumbe ambacho kinatakiwa kutenda kwa kutumia akili. Kwa hiyo wewe ni mhubiri, ni mtu anayetoa semina, ni mwanakwaya anayeimba kwa njia hizo, lazima aimbe ili mtu atumie nini? Mwisho wa hiyo semina au mwisho wa wimbo, huyo anayesikiliza aseme aha, Akili imeongezeka kwamba kumbe hili neno hapa ndipo lilivyo. Ndio maana mwalimu wa nyimbo akiimbisha asema tamka maneno. Maana shida yetu kubwa si vyombo, hizo ni accompanies. Sisi tunachotaka ni kusikia maneno. Vyombo lazima viwe chini ili akili yetu isikie, masikio yasikie. Kama umeelewa sema amina. Yaani mbingu tu haikusema tu kwamba usifanye hivi kwa sababu inajua ilivyotuumba. Na mlango wa kuona unachukua sehemu kubwa kuliko milango mingine ya ufahamu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu inachukua sehemu kubwa, usifanye mambo mengi tu watu wakaona. Unatakiwa wasikie ili wajue kwamba wamefanya nini. Sasa wakati wa kifo nini kinatokea? Sio roho wala nafsi. Hakuna kinachoishi wakati mwili unapokufa kirahisi tu, kwa sababu ubongo ni sehemu ya mwili. Kwa hiyo kiumbe chote cha mwanadamu, yaani roho, nafsi na mwili, vinakufa na sio visivyokufa. Na wakati wa kifo vyote vinabaki kaburini mpaka wakati wa ufufuo. Haleluya. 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 Na kama ni hivyo vinaenda kaburini, vimekufa, haina sababu ya wewe kupeleka ua kaburini. Ni upagani, ni ushenzi, ni kuto kumjua Mungu. Hakuna sababu ya lugha ya kusema Bwana aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Huo ni upagani. Haina sababu ya kusema Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Bwana hatwai kupeleka kaburini. Yeye ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa walio wafu. Haleluya. Hamna sababu ya lugha ya kusema tunaenda kumwaga marehemu, kwani atawaambia kaeni salama? Haina sababu ya kusimama kaburini na kusema oh, uende na mimi nakuja. Unakuja kwani hata ukifa tutakuzikia hapo? Haina sababu ya tatu, haina sababu ya matanga. Na wakati wa kifo vyote vinabaki kaburini mpaka wakati wa ufufuo. Haleluya. Haleluya. Haina sababu yoyote ya kuambia watoto wako, oh, msiposikia huko kaburini niliko nitasikia. Acha uongo, huo ni upagani, hiyo ni ibada ya sanamu. Kama hawapatani, wapatanishe sasa kabla wewe bado una akili. Haleluya. Sikiliza, Roho Mtakatifu anakaa katika roho ya mwanadamu, anatawala nafsi na kuwa chanzo cha tabia ya nafsi. Si useme amina. Kwa hiyo mwanga wa tabia unamulika kutoka kwa nafsi kwa njia ile ile na kurudisha kule kwa hekalu takatifu katika vile vinara saba. Kazi ya vile vinara saba kwenye hekalu ilikuwa ni kutoa mwanga. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetoa mwanga, anatawala, anamulika kutoka kwa nafsi kwa njia ile ile ya vile vinara saba vya dhahabu vilivyokuwa vinamulika katika patakatifu katika hekalu la duniani. Kwa hiyo haiwezekani, pamoja na kwamba Yesu ametufia, haiwezekani kwenda mbinguni bila nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kazi ya Roho Mtakatifu si kutoa pepo. Kazi ya Roho Mtakatifu si kuombea wagonjwa na kufufua. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kubadilisha akili yangu iliyopotoka niyaelewe mambo ya mbinguni. Huo ndio muujiza mkubwa kuliko miujiza mingine yote chini ya jua. Haitasaidia chochote kama Lazaro alifufuliwa na Yesu na asipate uzima wa milele.
Saidia chochote cha binti Yairo aliyokuwa anakwenda kuzikwa, alafu Yesu akamfufua, alafu asibadilishe akili yake na kupata uzima wa milele. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kututia muhuri mpaka siku ya ukombozi.